Nabii huyu ameponywa uvimbe uliomsumbua miezi 6.
Uvimbe ilikuwa wapi?
Uvimbe kwa tumbo, na tumbo lake ilikuwa imejaa, lakini baada ya kupita kwenye chumvi tumbo imerudi.
Ulienda kupima?
Ndio.
Wakakuta uvimbe? Imekutesa kwa muda gani?
Miezi 7.
Sasa nini kimetokea?
Baada ya kukanyaga chumvi tumbo limeisha gesi.
Uvimbe umeisha.
Ndio.
Na tumbo imekuwa flash.
Ndio.
Kuna watu wanaroga. Jose, kuna watu wanaroga. Nani kakuponya?
Yesu.
Unaitwa nani?
Naitwa Luciana.
Luciana ameteseka na uvimbe kwa miezi 7. Kilichoteseka miezi 7, Yesu kafuta kwa sekunde moja.
Amen. Amen.
Watu huyo angeniwekea pindo la Yesu kidogo nasikia kucheza.
Nabii wa Mungu.
Umefurahi? Ni mara yako ya kwanza kufika hapa.
Ndio.
Umeenda kwenye maombezi?
Hapana.
Hujawahi kwenda?
Ndio.
Lakini hospitalini umeenda?
Ndio.
Waambie kwamba mwanangu kuna daktari yuko hapa anaitwa Baharia.
Amen. Nabii wa Mungu.
Waambie kuna madaktari yuko hapa anaitwa Baharia.
Kuna daktari yupo hapa anaitwa Baharia.
Na jina lake anaitwa Flash.
Na jina lake anaitwa Flash.
Amen.
Flash.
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 Nabii wa Mungu. Huyu mama ni matokeo, huyu binti ni matokeo ya baraka zako ambazo ulimpa mama huyu. Huyu ni mtoto wa mama huyu.
Huyu ni mtoto wako.
Huyu ni mtoto.
Nilimpa baraka gani?
Nabii, Jumapili kwenye ibada ya familia. Huyu binti yangu toka yuko kidato cha 3 tulikuwa hatuna mahusiano mazuri. Na aliondoka kwenye mikono yangu akaenda kwa baba yake. Unaona, mimi ni Mkristo, baba yake ni Muislamu. Kwa hiyo akawa hata yale mahusiano mazuri na mimi hayapo. Mpaka amemaliza form 4, ameenda chuo, mpaka ameolewa. Yaani hata kwenye ndoa mimi nilienda kama mtu tu mwingine.
Ndio.
Unaona, sikuwa na ile thamani kama ya mama. Kwa hiyo kile kitu kilikuwa kinaniumiza sana muda mrefu. Juzi wakati umesema ibada ya familia Jumapili iliyopita, nilikuwa na binti yangu mdogo yule, na watoto wawili tu, huyu na yule. Unaona?
Yupi yupi?
Huyu mdogo.
Huyu. Kaze karibu hapa. Njoo mama. Njoo. Mtoto malkia.
Ukasema tununue soda. Tukae kifamilia. Tulipokunywa ile soda, baada ya kuondoka, siku ya kwanza, siku ya pili, binti yangu ananipigia simu. Nikiwa natoka kazini, maana
Baada ya kunywa soda. Toka form 3.
Toka form 3.
Mpaka alipoolewa.
Mpaka ameolewa, mpaka leo.
Baada ya kunywa soda.
Ananipigia simu binti yangu.
Anakuambia?
Ananiambia mamangu Yesu ananipenda. Nikamwambia Yesu anakupenda siku zote mwanangu. Nikamwambia nini kwani kimekutokea? Mama Yesu ananipenda. Nini kimekutokea? Hebu niambie mpaka unasema Yesu anakupenda. Mamangu kumbe nilikuwa sio mimi, nilikuwa kuna roho zinanisumbua mamangu, nilikuwa nakuchukia. Hata nikiongea na wewe, yani nilikuwa nakuchukia, wewe ulikuwa hujui tu.
Baada ya ibada ya familia, Familia imerudi.
ananiambia ananipenda. Familia imerudi.
Mmeonana.
Tumeonana.
Piga kelele, sema ibada ya familia.
Ibada ya familia.
Mungu ni Mungu wa familia.
Mungu ni Mungu wa Mungu ni Mungu wa marejesho.
Mungu ni Mungu wa marejesho. Nitageuza mioyo ya wana itawaelekea wazazi.
Amen.
Na mioyo ya wazazi itawaelekea wana.
Amen.
Kuna watu wanashangilia sasa kama wanaroga.
Amen.
Angalia Luciana analia. Kwa nini unalia? Ha?
Kwa sababu Yesu ametenda.
Yesu ametenda. Kwa nini ulikuwa unamchukia mamako? Ujui. Sasa hivi unampenda?
Ndio.
Ulishukia ghafla tu umeanza kumpenda?
Ndio.
Baada ya ibada ya familia, kuna watu wametenganishwa kwamba hii familia haitakaa pamoja.
Oh yes.
Hii familia hawatakaa washerekee.
Oh yes.
Hii familia hawatakaa wapendane.
Oh yes.
Kuna mtu alienda kufanya ibada, ndio maana wewe lazima uwe na nabii anayekufanyia ibada.
Yes.
Angalia ni machozi kiasi gani mama anavyojisikia.
Nabii, sijamaliza, maana toka binti yangu ameingia kwenye ndoa, kila kishika mimba zinaharibika, kila kishika mimba huyu huyu.
Huyu huyu.
Hana mtoto hapo.
Kwa sababu hakuwa na mahusiano mazuri na wewe. Sasa unataka zae mtoto gani?
Mpe wa kiume kwanza.
Okay, nimempa mtoto wa kiume. Mwakani kabla majira kama haya, unataka jina la Kiislamu au la Kikristo? Unamtaka jina gani?
Emmanuel.
Emmanuel. Mama Emmanuel amepokea katika jina la Yesu.
Amen.
Mama njoo hapa, mbona mnalia? Njoni hapa. Njoni hapa, mbona mnalia? Na wewe njoo hapa. Mbona mnalia? Hawa wanashuhudia ninyi mnalia. Unalia nini?
Baada ya kuongea masuala ya familia. Sina maelewano na mamangu.
Hauna na mama mzazi?
Anitaki.
Hakutaki. Yuko wapi?
Yuko Marekani.
Yuko lakini hakutaki. Mama mzazi yuko Marekani lakini hakutaki. Hata mkijaribu kuwasiliana hakutaki.
Apokei simu wala
Apokei simu yako. Sasa hawa waliopatanishwa kwa zaidi ya miaka yote hiyo, Na wewe mamako nakupatanisha naye.
Amen.
Mama, naona unalia, unalia nini?
Baba, mi sina mama. Baba ndo amekuwa kila kitu kwangu kwenye maisha yangu. Alikuwa ananipenda sana. Baba alioa mke mwingine. Baada ya mamangu mke wa ndoa kufariki. Sasa imeenda nilivyoolewa mimi.
Nini kimetokea sasa hivi niambie? Nini kilichosababisha ulie?
Sasa hivi Kilichonifanya nilie baba, sina mahusiano mazuri na babangu.
Hauna mahusiano mazuri na baba?
Sina mahusiano mazuri na ndugu zangu in short.
Na juzi kuna issue uliniambia kuhusiana na huyu baba. Nimeleta mahusiano mazuri.
Amen.
Kwa kuwa hawa wamepatanishwa, nimepatanisha katika touch.
Amen. Yes.
Name of Jesus. Sema amen.
Amen.
Nyosha mkono wako tuombe.
Yes.
Mungu ni Mungu wa familia.
Amen.
Mungu arejeshe familia hii.
Amen.
Wewe mwanamke uliyetoka Zanzibar, njoo utashuhudia kesho, njoo. Mama, mtoto wako alikuwa amepotea kwa muda gani?
Mwezi.
Mwezi mmoja.
Ndio.
Na ulijaribu kutafuta mpaka ikashindikana.
Ndio, ilishindikana.
Siku Jumatatu umeingia ofisini kwangu, umeniambia maskari wananipigia simu, hata sasa niko hapa.
Ndio. Ndio.
Wanakuambia uende kwa ajili ya upelelezi.
Ndio.
Nilikwambieje?
Umeniambia nisiende.
Kwa sababu gani?
Mwanao ukiondoka hapa unaondoka unaenda kumkuta mwanao.
Unaondoka na mwanao.
Ndio.
Hapa Jumapili nilikutajia kwamba nimerudisha mwanao.
Ndio.
Jumatatu ulipofuata utaratibu ukaingia ofisini nikakwambia unaondoka na mwanao.
Ndio.
Mwanao amerudi?
Amerudi siku ya Jumatano.
Ngoja kwanza, alirudi siku gani?
Ya Jumatano.
Baada mjamini kwamba mimi ni nabii.
Amen.
Hivi naongea na mtu
amerudi.
Amen.
Mwanae amerudi. Nilikuwa namtabiria habari za mume wake, naona mume amekimbia.
Oh yes.
Nakumbuka mume wa huyu hayuko Tanzania.
Oh yes.
Yuko nchi za ng'ambo.
Amen.
Sema mimi nakubasikia.
Amen.
Baada ya kufika hapa, mume akamwambia baby nakupenda, nataka kuja kuchukua twende Mombasa.
Amen.
Naongea uongo?
Kweli.
Ah?
Kweli.
Unawaambiaje watu kuhusiana na Nabii the Sniper?
Jamani, mahala hapa sio pa uongo, ni makweli kabisa.
Makweli kabisa.
Mimi mwenyewe nimetendewa.
Umetendewa.
Nilikuja hapa nimechoka, aliyeniona aliniona. Nilikuwa sina amani na alia, lakini namshukuru Mungu wa madhabahu hii amenitendea. Mume wangu tunawasiliana na mtoto wangu amerudi.
Na ukuweza kuwasiliana na mume wako kwa muda gani? Toka mwaka jana mwezi wa ngapi?
Tangu mwezi wa 5.
Mwaka jana.
Mwaka jana.
Lakini ulipofika hapa ndoa imerudi.
Kabisa.
Mtoto aliyepotea amerudi.
Kabisa amerudi.
Na pia alimwambia utatoka hapo na mtoto wako na una mume wako.
Amen.
Hao watu hatawataki.
Amen.
Kama uko hapa baba yako anaitwa Ali na una mtoto wa kiume naye anaitwa Ali. Njoo hapa mbele. Unafanya biashara gani?
Biashara ya duka lakini limekufa.
Biashara ya duka ile imekufa. Baba yako anaitwa nani?
Ali.
Na una mtoto anaitwa Ali.
Ndio.
Ali ana umri gani?
Ana miaka 26.
Ana miaka 26.
Ndio.
Anafanya kazi?
Hapana, hafanyi kazi.
Amesoma? Amesoma wapi?
Amesoma Pemba.
Pemba. Na thank you Jesus. Anasoma wapi?
Amemaliza lakini alikuwa anasoma Pemba.
Pemba. Umetokea wapi?
Zanzibar.
Kwa nini nilijizuia kuuliza kitu ambacho Roho alikuwa ananiambia? Mtu anayejishughulisha na vitu vya majini. Majini, maana unavyopita mbele na kuona huko kwenye mtumbi, sijui ni mtumbi, si ni boti. Na hii ni boti, ni kama boti ya abiria, boti ya kuvulia, ni boti ya familia, alafu boti inazama na huko ndani. Na napomuuliza Mungu nini maana yake, Mungu ananiambia hiyo boti ni familia.
Tunayo boti ya familia.
Mna nini?
Tunayo boti ya familia.
Boti ya familia.
Ndio.
Asante kwa kuniambia mna boti ya familia. Mimi Mungu ananiambia boti ni familia. Hao watu sasa.
Amen.
Hii boti ya familia na hii boti ya familia. Kuna boti halisia, si ndio umesema?
Ya familia.
Inasafirisha abiria.
Samaki, inavua samaki kutoka Unguja kwenda Bagamoyo.
Nimetamka neno uvuvi hapa.
Amen.
Hawa watu wanajua wajua.
Umetamka nabii.
Inavua nini?
Samaki.
Inatoa wapi?
Bagamoyo kwenda Zanzibar, Zanzibar kwenda Bagamoyo.
Okay, Tutaiombea, sina muda.
Bagamoyo.
Tutaiombea boti yako.
Baba, naomba unisaidie.
Ngoja, ngoja, usiongee. Mimi ndio nimekuita. Wewe na mimi tunafahamiana?
Hapana.
Haya, si mimi ndio nimekuita?
Ndio.
Ama ndio nataka nikusaidie. Sawa.
Amen.
Nyosha mkono wako namna hii. Na wewe nyosha mkono wako kwake. Nyosha tu hivi. Wewe tamka neema juu yake.
Katika jina la Yesu.
Hii boti ya familia haitazama.
Amen.
Lakini kuna boti iliyokwisha kuzama ambayo ni familia.
Oh yes.
Sijui kama naelewa Kiswahili.
Tumeelewa nabii.
Kuna boti ya familia hii inayovua.
Yes.
Na kuna boti iliyokwisha kuzama ya familia.
Oh yes.
Maana napoongea hapa namtafuta huyu mwanamke, namuona alikuwa ameolewa.
Oh yes.
Lakini naona mwanaume amechukuliwa kwake haraka sana kama upepo.
Yes.
Una mume?
Amenikimbia mume wangu.
Msaidie nabii. Hey. Hey.
Amemkimbia. Mume ameondoka.
Ndio.
Na imekusababisha hata moyo umeanza kupanuka.
Ni kweli.
Wewe chakula kwako hakipiti, usiku haulali vizuri.
Kabisa.
Na imefika hata marafiki wanakucheka, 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 wanakucheka.
Kweli.
Una maisha yaliyodharaulika, yaliyodharaulika, yaliyodharaulika.
Kweli.
Unavyoniambia duka limekufa, iko ndani ya boti.
Ndio.
Una watoto wangapi?
Watatu.
Ali unamjua niliyemtaja?
Ali.
Umeniambia unamjua, amesoma Pemba.
Ndio.
Ni mtoto wangapi?
Wa pili.
Ni mtoto wa pili.
Ndio.
Mtoto wako wa kwanza yuko wapi?
Anaitwa Angela.
Sijakuuliza jina, nimekuuliza yuko wapi?
Yupo Zanzibar.
Yuko Zanzibar. Uko naye?
Niko naye.
Nyumbani? Kabisa. Uko naye nyumbani? Na mnaelewana?
Tunaelewana.
Iombee familia hii.
Oh yes.
Sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Naomba uifunike familia hii.
Naomba uifunike familia hii.
Ondoa uchawi katika familia hii.
Ondoa uchawi katika familia hii.
Una mtoto mwingine anaitwa Mariamu.
Mimi mwenyewe Mariam.
Wewe ni Mariam?
Ndio.
Na naona hapa Najma. Najma ni nani?
Najma mtoto wangu.
Ni mtoto wako pia.
Ndio.
Amen. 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 Tutabirie nabii, tuko hapa tutabirie.
Kwa nini nakuona wewe ndio Najma? Na namuona Najma huyu anamtafuta Mariamu. Naona nini?
Najma.
Mimi simuoni Mariamu. Ndio maana nimemuuliza una mtoto anaitwa Mariamu? Naona huyu jina lake ni Najma. Na Najma anamtafuta nani?
Mariamu.
Najma yuko wapi?
Amenitoroka mwezi sasa hivi, simjui alipo.
Amen.
Wewe ni roho hapa. Mama huyu analia kwa uchungu, maana umeona ndani ya familia yake. Nabii wa Mungu msaidie.
Umemwona nabii? Oh yes.
Name of Jesus.
Oh yes.
Amesema ametoka wapi?
Ametoka
Zanzibar, Pemba.
Baba, huyu mwanamke hatazama.
Yes.
Wala boti ya familia itazama.
Amen.
Na familia yake natangaza urejesho.
Amen.
Umkumbuke huyu mwanamke.
Amen.
Yes.
Ukampe matukio ya kusherekea.
Amen.
Machozi yamekuwa chakula chake usiku na mchana.
Oh yes.
Hapati raha katika maisha yake.
Yes.
Amekuwa na majuto, majuto, majuto.
Oh yes.
Amejaribu kwenda kwa waganga imeshindikana.
Oh yes.
Una ndugu Bagamoyo?
Ndio.
Ha?
Nao ndugu Bagamoyo.
Akina nani?
Dada yangu.
Na nani tena?
Hamna mwingine.
Hakuna kabibi mzee mzee hivi?
Hamna.
Namuona ameshika rusinga, ukilala usiku anatokea Bagamoyo anakuja anakunyunyizia maji ya maiti. Hivyo ulivyokuwa umelala na kuona tu. Jiji Bibi Nasma. Nasma ni nani?
Hamna, simjui.
Anatokea Bagamoyo.
Nisaidie baba.
Ndio huyo nakusaidia, anatokea Bagamoyo.
Nisaidie.
Naona ukilala usiku anakuja. Hao watu sasa hata wamechoka, nisitabiri mimi nasema.
Tabiri.
Anakuondoa katika mikono ya maadui zako.
Amen.
Atamrudisha mumeo.
Amen.
Mume wako anaitwa nani?
Anaitwa Heri.
Heri. Naye ni mtu wa wapi?
Mtu wa Pemba.
So unajua ana wanawake watatu. Sasa hivi Ramadhani inakaribia kuingia.
Nisaidie baba.
Kuna mwanamke wa mwisho anaenda kumwoa watatu anaitwa Mwajuma.
Oh.
Kwa hiyo wewe sasa hivi ukimwona mume wako ameondoka amevaa kanzu, mfuate nyuma. Ramadhani imekaribia, shauri yako. Kuna vitu vibao wamekupandikizia tumboni.
Ndio.
Nitahitaji nikusaidie.
Asante
Tutasafiri mimi na wewe twende mpaka Zanzibar.
Yes.
Baba.
Alafu nitaenda kutengeneza mazingira ya hii familia alafu nirudi tena.
Yeah.
Baba.
Si ndio?
Amen.
Si ndio?
Amen.
Si ndio?
Amen.
Si ndio watoto wa Mungu?
Yes, sir.
Na leo atakuwa wa kwanza kula keki alafu ndoa inarudi.
Amen. Mahaba ni ya roho yangu niachie.
Hallelujah.
Yes, sir.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nimemwita jina lake nani?
Najma.
Ha?
Najma.
Najma amesema mtoto wake yeye ni Mariamu. Ita nafsi yake mara saba irudi. Mwinue juu. Sema Mariamu njoo.
Mariamu njoo.
Moja.
Mariamu njoo.
Mbili.
Mariamu njoo.
Tatu.
Mariamu njoo.
Nne.
Mariamu njoo.
Tano.
Mariamu njoo.
Sita.
Mariamu njoo.
Saba.
Mariamu njoo.
Mtoto wa Kizanzibar alivyo mkali, mtoto wa Kizanzibar. Uso wake haukuwa hivi, tatizo wako unaroga.
Fire.
Eti uso wako ulikuwa hivyo.
Nilikuja nimechoka kabisa.
Mzee.
Kweli.
Nikamuuliza unalala? Akaambia baba sitaki kulala kokote, napenda kulala kanisani.
Ni kweli.
Kuna watu unajua wanaroga hapa.
Fire.
Ha? Mnamtaka Mungu yupi?
Mungu wa Nabii Joshua Makondeko.
Hapo nabii mwenyewe huyu hana mbambamba.
Amen.
Ha?
Amen.
Ninyi mmezoea nabii anakuhudumia, amekaza uso utadhani polisi amekuja kukukamata. Huyu nabii ni baharia, anakuhudumia, anacheka. Mimi hata nikiwa natabiri, kama huna akili ya kushika nabii wako nadhani nakudanganya. Uongo?
Ni kweli nabii.
Maana nikiamua nacheka, hamjawahi kuona nabii anacheka. Mlifundishwa kwamba nabii wote lazima ukaze uso hivi ndio ujue nabii yuko rohoni. Mimi hata ukiniona nimevaa bukta ujue niko rohoni. Sema amina.
Amen.
Baba ametenda, atashuhudia kesho.
Amen.
Pokea hiyo neema.
Amen.
Katika mume wako naye?
Dominic.
Mume wako na mama yako au mume wako?
Mume wangu na mama.
Mama wote. Mume naye kakimbia. Basi wewe nitakutabiria kesho, tulia. Kesho ndo nitakufunulia vitu vyote afu nikurudishie. Kwa hiyo una hapo unalia, umtaki mama sana, unamtaka mume wewe. Cheka anavyocheka, unataka mume. Mume.
Kinachoniuma binti yangu ana sijui ni roho gani, anadai talaka kwa mume wake.
Yeye anataka talaka.
Anadai talaka. Akiwa kawaida anakuwa yuko vizuri.
Amempata mwingine.